kutoka kwa Mungu. Enyi wanandoa, heshimuni ndoa zenu, kwa maana ndoa ni agizo kutoka kwa Mungu. Ewe mwanaume, mpende mke wako, kwa maana mke ni mwili wako. Ewe mwanamke, mheshimu mume wako, kwa maana mume ni kichwa chako. Ewe mwanaume, mpende mke wako, kwa maana mke ni mwili wako. Ewe mwanamke, mheshimu mume wako, kwa maana mume ni kichwa chako. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na iheshimiwe. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na iheshimiwe. Tena kitanda chao kisichafuliwe, tena kitanda chao jameni kisichafuliwe. Ewe mwanaume, muone mke wako kwamba anawazidi wanawake wote. Yeah. Ewe mwanamke, muone mume wako kwamba anawazidi wanaume wote. Yeah. Ewe mwanaume, mwambie mke wako, hakika wewe unawazidi wote wote wa duniani. Mke wangu, ninakupenda sana, hakika mimi ninakupenda sana. Ewe mwanamke, mwambie mume wako, hakika wewe unawazidi wote wote wa duniani. Mume wangu, ninakupenda sana, hakika mimi ninakupenda sana. Ewe mwanaume, mwambie mke wako, hakika wewe unawazidi wote wote wa duniani. Mke wangu, ninakupenda sana, hakika mimi ninakupenda sana. Ewe mwanamke, mwambie mume wako, hakika wewe unawazidi wote wote wa duniani. Mume wangu, ninakupenda sana, hakika mimi ninakupenda sana.
Ewe mwanaume, kumbuka wakati ulifunga ndoa, mchungaji alikuuliza, "We kaka, utaishi na mke wako mpaka lini?" Na ukamjibu mchungaji, "Nitaishi na mke wangu mpaka kifo kitutenganishe." Na wewe mwanamke, kumbuka wakati ulifunga ndoa, mchungaji alikuuliza, "We dada, utaishi na mume wako mpaka lini?" Na ukamjibu mchungaji, "Nitaishi na mume wangu mpaka kifo kitutenganishe." Lakini leo hii mwanaume anamwacha mke wake, anaenda kufunga ndoa mara ya pili, na mwanamke pia anamwacha mume wake, anaenda kufunga ndoa mara ya pili. Je, kifo kimewatenganisha? Ni maandiko gani yanaruhusu mtu kufunga ndoa mara ya pili? Muogopeni Mungu, kwa maana Mungu hapendi. Ndio hivyo.
Heshimuni ndoa zenu, heshimuni jameni ndoa zenu, acheni na tamaa ya kusaliti ndoa zenu. Heshimuni ndoa zenu, heshimuni jameni ndoa zenu.